Tunachukua hilo, haulei shaka. Lala usingizi, jifunike gubi gubi. Leo nimewaambia watu, Yanga akikosa ubingwa mwaka huu, msimu huu, naacha mambo ya mpira. Kiapo changu nilipokuja mahali hapa, naacha mambo ya mpira, sitaki naenda kulima kwetu. Takuwa basi mabwege sana tutakuwa. Ama kwa kuchukulia poa, sio kukosa ubingwa huu. Sasa tumerogwa. Au hiyo ni kwa sababu wao wanategemea ni shetani yao, ni moto hiyo basi. Kwa hiyo niwaombe mniruhusu kwa ridhaa yenu kwamba haya maswali tuyahifadhi leo, majibu yenu nitajibu kwenye hii risala. Najua mngetaka angalau nisikie watatu, lakini na vile vile nipe kidogo huruma yenu, angalau nikale. Toka asubuhi hatujatia riziki, tunakimbizana na matawi na barabara na nini, tumekimbia sana. Tumetoka saa 12 asubuhi Dar es Salaam kwa ndege kufika mpaka ufike Mbeya mpaka uje. Na leo pia nilipata bahati nitembelea shule niliyosoma ya sekondari Chimala, nikaona nitumie fursa hii kama Makambako. Kwa hiyo niruhusu nikapata kupumzika kidogo angalau kwa activities za jioni za usiku kwa ridhaa yenu. Lakini pia niwashukuru sana wanahabari wa Njombe na wale ambao nimesafiri nao. Najua coverage itakuwa kubwa. Nashukuru mama zangu Njombe, wanawake wamejitokeza kwa wingi sana kunilaki, na nimewapenda wanawake wa Njombe. Ni fursa, ni fursa. Yaani akili tu ya kawaida. Yaani Mama Samia na viongozi wenzie wawaletee uzuzu wa Tanzania, wao wanafaidika nini? Ni vitu vya ovyo ovyo tu. Ndugu zangu, ondoeni hizo dhana. Huu ni mkoa mpya, onyesheni upya wenu kwa vitendo, kwa kwenda na kasi ya miradi ya maendeleo, kwa kwenda kisasa zaidi. Msikubali kwa nyuma, msikubali hata kidogo. Huwezi kwa mwananchi mwana Yanga kisawasawa, alafu unakubali dhana za ovyo ovyo za kizamani. Haiwezekani. Ama tuachie wengine. Sawa ndugu zangu, naomba sana wajibu wa kuendelea kuhimiza swala la chanjo uviko, sio kitu cha mchezo. Kwanza unakaa salama. Mimi nachanja mara tatu, ile JJ nimechanja, nimechanja ile nyumbani hapa, nipiga nyingine ile ya kirusi. Mimi wakileta nyingine napiga tena, waje hata ikiwa ya kunywa na kunywa. Ndio binadamu tunatakiwa uishi kwa kujihifadhi na kujilinda. Mtu akunywa hapo mbele punguza nguvu za kiume. Mimi siku moja aliniambia mtu mmoja, pamoja na punguza nguvu za kiume, dada mmoja tulikuwa tunasafiri naye, nikamwambia dada, mbona unafikia wapi? Kwenda Arusha. Akaambia nafikia hoteli fulani, tulivyofika mbele yetu ndio hotelini mama. Akakimbia yule dada. Kwa sababu unajua mtu akifanya mambo ya kihuni, wewe unafanya uhuni mara 10 yake. Sasa nguvu za kiume, nikamwambia twende. Kwa hiyo kuna mambo msikubali kupotoshwa, msikubali kuingizwa eti katika uzuzu. Hakuna jambo hilo, hakuna hata kidogo. Mimi watoto wangu wadogo wamechanja, mama yangu kachanja, baba yangu kachanja, wake zangu wamechanja, ndugu zangu wamechanja, hakuna hata mmoja zezeta. Na wako watu ambao wamechanja wengi tu, mbona hawajapata uzezeta? Ni hawa watu wana maslahi yao, wasiwaingize. Mimi nimekubali leo kwa mkuu wa mkoa kuwa sehemu ya watu watakaotangaza fursa za mkoa huu, ikiwemo zao la parachichi, ikiwemo hifadhi yenu ya Kitulo. Leo nimepata habari ambazo hata mimi nilikuwa sijui kwamba Kitulo kuna ndege ambao kwa mwaka kuna muda fulani wanaruka kutoka Kitulo kwenda Australia bila kutua mahali, kwa sijui. Lakini nimekuja hapa kupata habari.
Hali ya hewa hii, nimekubali kuwa balozi wa hiari wa mkoa wa Njombe kutangaza fursa zake, na nafanya hivyo kama sehemu ya Mtanzania, lakini nafanya hivyo leo mmenipa heshima kubwa watu wa mkoa huu ambao sijawahi kuipata toka nizaliwe. Mmenipokea kifalme wakati mimi ni mtumwa. Mmenipa mapokezi ya ajabu kutokeza. Lazima nirudishe hisani kwa kufanya kitu kwa ajili ya watu wa mkoa huu. Nitatangaza kila fursa iliyopo katika mkoa huu kwa juhudi zangu, kwa maarifa yangu yote, kwa sababu nimependa kukaa Njombe, nimependa kuwa sehemu ya wakazi wa Njombe. Sasa na langu hili la uviko hili, naomba tulibebe wote kwa pamoja. Naomba sana tulibebe. Hapa ni mkoa ambao mpya, hauna miaka mingi, nazo fursa zitumieni. Mkoa huu umechangamka. Ukiangalia tu sura za watu hapo unaona hawa watu wako sawa sawa, hamjachoka. Yaani hapa huoni watu, unajua siku hizi huwezi kwenda mahali. Mimi nikienda kila mahali, nikifika kitu cha kwanza ukutana mwenyekiti wa tawi atakupiga mzinga, katibu, makamu mwenyekiti mzinga. Hapa sijapiga mzinga.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.